J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4.
Weka mbali na watoto kutoka Mwembe Yanga, ndivyo ambavyo wanajiita. Na kama ilivyokuwa kawaida, pembeni hapa upande wa kushoto nikimaanisha na nipo na ndugu yangu, yeye anajiita Onana, lakini upande wa kulia nipo na Skudu Makudubela anajiita hivyo, ndo majina yao. Sasa mimi kuhusu wanachezaje au majina wamejipaje, mimi hilo sijui, lakini kupitia ambayo wataenda kuyaongelea hapo ndo tutajua Onana ni Onana na Skudubela basi pia ni Skudu. Habari?
Safi hali.
Salama.
Kwema.
Unajiita Onana kwa nini?
Kwa sababu anajua mpira. Kuchukua mpira na position na anaweka, anaomba chumba na piga magoli.
Kwa maana hiyo wewe ni shabiki wa Simba.
Simba Sports Club mimi.
Kwa performance ambayo umeiona kupitia mechi ya Simba Day, lakini pia mechi ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii, unaona timu yako inaenda kuperform nini katika fainali hii?
Timu yangu sio mbaya, timu yangu nzuri sana. Ile mechi ya kwanza tumecheza sawa mpira. Tumecheza, lakini juzi tulivyocheza na wale nani? Tofauti tulivyocheza na wale yani. Sawa tulishuka kidogo kiwango, lakini timu yetu bado itacheza sana mpira.
Kwa maana hiyo unaamini kwamba kesho mtaenda kuchukua ubabe mbele ya Yanga wakati tayari mechi za mbili, mechi za mwisho ambazo ni mbili za Ngao ya Jamii waliwapiga?
Hatuna wasiwasi kesho, bila wasiwasi ushindi upo yani. Mapema sana yani. Yani hatoki ule mbili.
Sawa, tukiangalia katika upande wa Chama, katika mechi ambayo imepita hakuwepo. Unaona kulikuwa na gap lolote katika mchezo ule?
Kweli gap niliona sawa, kwa sababu kwa siana kadi lazima kainji sawa, gap letu tuliliona kwa sababu Chama kweli alikuwa mtu pale wa kucheza Saido hakuna. Akina akiwepo Yanga atoki.
Kwani unasema Yanga atoki?
Timu yangu sinajua bwana mzuri. Nimesajili mwaka huu mimi.
Lakini Yanga wanasema kwamba Yanga wana performance nzuri kuliko ya kwenu.
Hawana performance nzuri kabisa, waniwezi hawa mimi. Nilikuwa na timu yangu ananiambia mwaka ule mbovu nani mwamfunga goli 2 hapo kuna ligi raundi ya pili. Na tunaambia timu yangu sasa hivi nimesajili timu ninayo nzuri mimi.
Kwa maana hiyo performance ya kesho unaona itakuwa ni performance ya aina gani?
Performance nzuri sana kesho kocha ataingia nayo yani.
Unatabiri itakuwa mtatoka na ushindi wa magoli mangapi?
Goli zangu mimi 2 nimekuambia tokea saa zile 2 bila na mfunga Yanga bila wasiwasi.
Msipofunga hayo itakuwaje?
Ndio mchezo ulivyogombea, nimekwambia 2, zipo 2. Mimi nimekuhakikishia 2, kesho kutwa wewe njoo hapa utaniambia.
Ikawaje sasa hayo mawili akageuka upande wa pili? Ndio waje wakubebe au utakuwa vipi?
Hawezi kunibeba. Nimekwambia 2 na ushinda 2. Kesho kutwa Jumatatu wewe njoo hapa. Na ushindi hizo 2 bila.
Asante. Nikihamia kwako Skudu. Habari?
Safi, habari vipi?
Nzuri kabisa. Huu ujasiri wa kujiita Skudu unautoa wapi?
Skudu ni mchezaji mzuri na ndo tunayemtegemea.
Lakini kiwango chake siku ile hakikuwa kizuri kwa sababu aliwahi kuumia. Kwa maana hiyo naonyesha kwamba Yanga wote mko hivyo.
Tatizo la kuumia sio tatizo. Namba yake kuna watu kama watatu wanacheza kama yeye.
Kwa maana hiyo hata akiwekwa mwingine pia kiwango kitakuwa ni kizuri.
Kitakuwa kile kile.
Mara katika mechi mbili za Ngao ya Jamii zote ulimpiga mtani. Katika mechi ya kesho naamini pia utampiga?
Kama kawaida nampiga kwenye mshono.
Kwenye mshono? Una uhakika gani?
Yaani nina uhakika mwaka huu na kikosi kizuri kuliko mwaka uliopita.
Kwa maana hiyo tofauti na ushindi wa mara ya kwanza, huu utakuwa ni mnono zaidi.
Huu utakuwa mnono zaidi huu.
Tukiangalia katika upande wa Simba, wao wana beki ambayo iko vizuri, wenyewe wanadai kwamba ni kama tulivyoona afisa habari wa Simba alisema kwamba ni beki ni uzio wa umeme. Sasa kupitia huo uzio wa umeme unahisi Yanga wanaweza kupita pale?
Simba hawana beki nzuri. Ukiangalia hata mechi iliyopita ya Singida watoto waliwadhulumu tu. Beki ilikuwa inapita tu watu wanaenda kufunga.
Kwa maana hiyo unaamini kwamba Che Malone na Inonga hawakuwa na maelewano mazuri au bado hawajaelewana kabisa?
Bado hawana maelewano mazuri. Tena bahati nzuri tumekutana nao wakiwa bado hawajaelewana. Hapo hapo sisi ndo tutapitia hapo hapo.
Itakuwaje sasa kwa mfano mambo yakawa ni tofauti?
Mambo hayawezi kuwa tofauti, hao ni wateja wetu. Si tulikuwa tunamuogopa Singida. Angepita Singida ndo tungejua tuna fainali kubwa. Lakini kwa hawa hawana tabu. Hawa sawa sawa kama na mwembe wa uani tu. Muda wowote sisi tunaupopoa hata saa 8 ya usiku.
Kwa maana hiyo unatabiri kesho itakuwa mchezo wa aina gani?
Kwetu sisi Yanga mchezo mzuri tu, mechi tushamaliza.
Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi mna ushindi wa magoli mangapi kama mmesema mmemaliza?
Yaani sisi kawaida yetu tunaanzia 2 kwenda juu.
Kwa hiyo mtani kesho utapokea kuanzia 2 ikiwezekana hata 5, maana kuna kipindi mliwahi kupigwa 5.
Na kipindi cha nyuma na sisi tulimpiga, yeye alikuwa analipa deni. Kwa hiyo kesho kutakuwa na mvua ya magoli.
Kwa hiyo ategemee nini?
Wategemee kipigo tu, hakuna kingine.
Mimi naitwa Hamisi Mohamed Mdogwa. Mpenzi wa Simba lialia.
Alia, tuongelee upande wa ufundi ambao unauona kwenye timu yako, kipi ambacho kimeimprove? Tunaona baadhi ya wachezaji maingizo mapya sana ambayo Robertinho akiwa anayatumia. Kwa upande wa Young Africans, mechi ya juzi tuliona baadhi ya wachezaji ambao sio wengi. Tunaona Max ndo anacheza, tunaona Skudu Makudubela na Yao ambao ndio alikuwa ameanza, wachezaji watatu pekee. Lakini kwa Simba maingizo mapya yalikuwa ni mengi.
Okay. Unajua sisi Simba tumedhamiria mwaka huu kuchukua hii ngao ya hisani. Sawa eh? Na hilo nitakuhakikishia kama tumedhamiria kufikia leo jioni kwenye mida ya saa 2 au saa 3 ya usiku wa leo, utaona kabisa kwamba kweli sisi tulidhamiria. Mechi ya leo unavyoiangalia ni kwamba haitakuwa mechi kesho, mechi ya kesho kwamba haitakuwa ni mechi ambayo ya ufundi mwingi sana. Kwa sababu ni mechi ambayo ina tension kubwa sana. Yanga wana tension kubwa, sawa, na Simba pia wanao pia wana tension kubwa sana. Kwa hiyo kiukweli kwamba hatutaona ufundi mwingi, badala yake tutaona mpira tu, mradi yule ambaye atakayeingiza nyavuni, atakayemzidi mwenzake ujanja kuingiza mpira nyavuni ndio atakayeibuka ushindi siku ya kesho. Kwa hiyo kimsingi tu ni kwamba naiona Simba kwamba inaweza ikashinda mechi ya kesho kwa sababu aina ya kikosi chake, unaona bwana, uzoefu wa mashindano kama yale na nini na kadhalika. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba Simba inaibuka na ushindi mechi ya kesho bila doubt yoyote.
Wapinzani, kitu kikubwa ambacho wanaongea kutokana na mechi ambayo mmecheza juzi ni malalamiko kwa referee. Wewe ulikuwa unaionaje?
Unajua, yani kusema ukweli, kama timu yako ni bora itaonekana bora. Usitafute visingizio tu kwa upande wa refari na kadhalika. Kwa mfano ile mechi ya juzi ambayo walicheza Simba, hivi hata kama ungekuwa ni wewe au nani ndio refari, ungeruhusu lile goli? Ungesema lile goli? Kwa sababu lazima ni kule kashasema kabisa hili ni offside, sawa eh? Alafu pili wakaja wakamchezea alafu kipa. Kwani hawasomi sheria za sheria za 17 za michezo za mpira zinasemaje? Kwa hiyo walishamkandamiza kipa, kwa maana yake kipa pale asiinuke. Unategemea nini? Na kule kwanza kabla tukio hilo la kipa kukandamizwa, kule lazima inashaonesha nani, kashaonesha kibendera. Sasa watu wanaongea ongea hawajui mpira. Mimi naweza kusema tu hawajui mpira. Watu wengi wasomi wa mpira wanaona kabisa ni kwamba kweli lile sio goli. Haiwezi kusema kule lazima ashaonesha kibendera, wewe unapiga shuti, wewe utaonekana wewe mwanamichezo kweli, alafu utasema unatetea hilo. Yaani sasa unakutetea uhalifu tu. Hao sio wapenzi wa mpira, hawajui mpira. Sisi watu wa mpira tunajua kwamba lile kweli sio goli. Na kama ningekuwa ni goli, sisi tungesema kweli lile goli.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.